Ndio.
Una nini cha kutufundisha sisi wamama ambao tuko nyumbani au mabinti ambao tunaendelea kujitafuta juu ya utafutaji wa riziki za halali?
Mimi nachotaka kusema ni kwamba kutafuta riziki la halali ni muhimu, kwa sababu unapotaka kutafuta riziki la halali na Mwenyezi Mungu anakutilia baraka.
Mm, mm, mm,
Njia kutafuta riziki ya halali hakuna njia ya mkato, kusema labda nipate hivi nifike hivi nipate riziki ya halali, hapana. Kwa mfano mimi kupata huu mtaji, nilifanya kazi yasaidia lile jengo la hospitali odi ya watoto mpaka kupata mtaji.
ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo yote ambaye hana mtaji na anajua na nguvu, kazi za kufanya ziko nyingi.
Mm,
Unaweza ukaingia bustanini, unaweza ukalima, unaweza ukafanya kitu chochote. Mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
mashallah. Ndiyo mama, lakini nimeona katika harakati zako zote ambazo unazifanya haujaacha kushiriki katika shughuli mbalimbali za dini. Unawezaje kuugawa muda wako uweze kuingia katika shughuli za ujasiriamali? Tunajua hizi heka heka za kusafiri kwenda kufata bidhaa za mahindi usiku, boda boda ni ngumu sana kwa umri wako, lakini bado una uwezo wa kushiriki. Nimekuona mara kadhaa katika umoja Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Manispaa ukishiriki shughuli mbalimbali, lakini nimekutana na wewe katika mazingira unaniambia umetoka Nairobi, Kenya kwa ajili ya tamasha za Kiislamu. Hem, tuelezee inakuwaje hapo unaweza kumudu majukumu haya?
Kumudu ni rahisi tu, kwa sababu kitu chochote kipo kwenye nafsi yako.
Naam.
Sasa ukisema nafsi yako huwezi, na kweli hutaweza.
Mm,
Lakini nafsi yako ukielekeza kusema mi nataka nifanye hiki na naweza.
mm, mm,
Nikifanya biashara zangu nikakuta kamtaji kapo kakwenda Nairobi kwenye mambo ya dini, kwa nini siendi?
mm, mm,
Nasema mi naenda. Hii kazi ya kuuza mahindi nitakuja niuze.
ndiyo. Mm,
Naenda kwanza kwenye kazi za dini, nikirudi huko naendelea tena kuuza hivyo hivyo.
mm. Asante sana mama. Kwa kumalizia kabisa, tunaweza ukatuambia ukiwa hapa nyumbani unapendelea kula nini, kupika nini, wewe kama Bi Aisha, enzi za ujana wako, kitu gani ulikuwa ukikifanya kinakutoa katika mawazo? Kama mfano saizi ukiwa katika msongo wa mawazo, kitu gani ukikifanya kinakupa faraja?
Mimi hapa nikifanya kama nikiangalia movie za Nabii Yusufu, Nabii Musa, Nabii Isa, ndo zinanipa faraja.
Naam, naam, naam. Mashallah. Kwa hiyo visa vyao vinakufanya nafsi yako inaburudika, inajifunza.
Yani najifunza mingi sana yani.
Mashallah, tutakuja siku nyingine utuhadithie kidogo katika hizo hadithi.
Yani
Lakini pia ukiwa hapa nyumbani unapenda kula nini?
sawa sawa.
Ugali, wali?
Mimi napenda kula ugali, napenda siku kama unavyoona miogo nimepanda, nachimba muhogo, nachemsha nakula.
Mm. Kwa hiyo unapenda vitu vile asilia, na ndio maana mpaka leo una umri mkubwa na una nguvu.
Ile asili asili.
Mashallah. Mama, tunajua safari ya maisha ni ndefu sana, lakini kwa umri wako huo umeshashuhudia mengi sana.
Ndio. Sawa.
Kuna ule wakati ambao ulipata yani furaha mpaka ukasema alhamdulillahi, hapa mimi nafsi yangu imefurahika. Unaweza ukashare na sisi ilikuwa ni kitu gani hicho kilichokupa furaha katika maisha yako mpaka ulipofikia umri huu?
Siku niliolewa ndo nilikuwa na furaha.
Mm,
Wakati huo nilikuwa mtumishi wa serikali.
mashallah.
Nikampata mume huyo alikuwa na yeye mtumishi wa serikali hivyo hivyo
Wapi huko
huko Mtwara.
na ulikuwa unafanyia taasisi gani?
Nilikuwa nafanyia regional block.
Regional Block kipindi hicho?
Ilikuwa ofisi ya mifugo mkoa, ndio nilikuwa pale.
Ah, sawa sawa. Na ulifanya kama nani?
Nilikuwa kama karani masijala.
Oh, kwa hiyo hapa tunaongea na mtu ambaye ni afisa masijara. Oh. Na baba yetu naye akiwa ngazi gani?
Yeye alikuwa mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Ilikuwaje mkakutana hapo? Alipokuwa anakuja kuleta mafaili yake pale.
Hapana. Yeye
Mm.
mimi wakati huo nilikuwa nakaa Ikulu kwa mjomba wangu, alikuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Okay. Mtwara.
Sasa wakati yeye anatoka nyumbani anapita pale mkoani anaenda kazini kwake.
Mm.
Sasa kazini, ofisi ya mkuu wa mkoa na kambi la jeshi ilikuwa jirani.
Mm.
Sasa mi natoka nyumbani naenda ofisini, ndo tunakutana.
Mm. Mm.
Sasa anauliza kwani unakaa wapi? Nasema tu mimi nakaa hapa, nakaa hapa. Kulikuwa na National Housing hapo jirani. Nikasema mimi nakaa nyumba hizi hapa.
Eh.
Sikumwambia wapi nakaa.
Mm.
Nimeenda vile kapita mwaka, hajajua mimi nakaa wapi.
Mm. Mm.
Basi akatokea baba mmoja alikuwa anafanya kazi National Milling, mhasibu.
Mm.
Akabidi anitumie yeye. Sasa bila kujua kusema yule ni kijiji kimoja na mimi, na ananijua fika, alikuwa hajui.
Mm. Ah. Ah.
Na yule baba aliyonitumia walikuwa wanakaa nyumba moja,
Oh.
waliopanga nyumba moja. Ndio aliponitumia yeye, ndio kuja kwangu, ndio kunielekeza. Nikasema mimi nilikuwa simjui. Sasa nitawaambia tu watu wasioeleweka, mimi siwezi. Ndio akaniambia yule mtu mzuri tu, ana hekima zake. Mimi nikasema mimi ndio na wanajeshi ndio wala. Akasema yule kwanza huwezi ukamjua kama ni mwanajeshi, mtu mtulivu nini na nini. Aya, nikabidi nikubalia, panga ndoa tukafunga, maisha yakaendelea.
Mashallah. Kwa hiyo hapo mama unatufundisha kwamba mabinti ikitokea wakati mzuri wa kupata wenza ni vizuri wakawa makini katika
Kuchagua mchumba.
sio tu kuchagua mchumba lakini kutoa taarifa zao. Mfano kama wewe ingekuwa rahisi kumpa kila mtu taarifa ingekuwa mtihani, lakini ilipita mwaka mtu hajui unakaa wapi mpaka alipopata njia sahihi.
Ingekuwa mtihani. Ilipita mwaka hajui nina mpaka alipopita njia sahihi.
Mashallah. Kwa hiyo mama, hiyo ilikuwa ni siku yako ya pili ambayo ulifurahi sana baada ya kupata ndoa. Ehe, tukio lingine.
Tukio lingine ni huyu binti yangu alipofaulu tu kwenda form 5.
Mashallah. Na katika hayo ina maana kuna siku ambayo ulishawahi kusikitika mpaka ukaona nafsi yako basi tena, yani Mwenyezi Mungu aingilie kati. Ilikuwa ni siku gani hiyo?
Siku hiyo aliyofariki mume wangu, mimi nilikuwa Mtwara,
Mm,
nikaongea naye kwenye saa 4 asubuhi.
mm,
Mimi nikamwambia mimi ndo natoka Mtwara naenda Dar
mm,
kusudi niende nikamwangalie mtoto Moshi.
mm,
Akasema sawa, mimi ndo naenda kwenye kikao cha CCM Katani.
mm,
Sawa. Kufika saa 9 nimefika Dar es Salaam, nikampigia simu, ikapokelewa na mtoto.
mm, mm.
Akasema simu ameiacha hapa baba. Yeye yuko hapa? Akasema baba amelazwa, yuko hospitali. Amelazwa? Saa ngapi? Sijui, mimi ndo nimesikia tu hapa na mimi ndo naenda hospitali. Nikasema basi mbebee simu hiyo uende ukanani ni ukampe huko hospitalini.
Umpe mawasiliano.
Haya. Kufika hospitali ananipigia simu, anasema tu baba, anasema tu Laila, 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 hata hawezi kuongea na simu. Haya, ilikuwa wakati wa Ramadhani. Nikasema sasa mimi nafanyaje? Naenda wapi? Nifanyeje?
Mm,
Kufika saa 9 za usiku akapiga yeye simu sasa.
mm, mm,
Akasema mimi niko hospitali hapa naumwa sana, kimenishika kichumi hapa chini ya ziwa.
mm, mm,
Akanielekeza. Nikamuuliza, sasa mimi nafanya nini?
Nirudi?
Nigairi safari ya kwenda Moshi nije?
Mm.
Akasema saa hizi tutulie tu, asubuhi kukicha tutajua la kufanya.
Mm. Mm.
Asubuhi kukicha si ndo amekufa saa 1.
Na wakati unasafiri hakukuwa na dalili yoyote ya ugonjwa wala nini?
Hamna, ni ghafla tu.
Mm. Pole sana mamangu, na Allah akukutanishe naye mkiwa katika hali nzuri katika pepo zake, amin.
Amina, amina, amina. Ninachotaka kuwahusia mabinti wa sasa hivi, ndoa wanafunga leo, kesho haipo, kwa sababu hawachunguzani, hawajui, yani wao wanaokotana tu tayari wanafunga ndoa, hawajui kama ni yule ni mwema au sio mwema. Lakini sisi wa zamani tulikuwa mtu kunani tu, yani mwaka upita asema kweli huyu ni mchumba kweli. Mtu anaandika barua ya uchumba, lakini we husomi, unatupa. Nikisoma kama jini wamenitumia, huwezi kusoma hata kidogo. Manake wakati ule simu silikuwa mno. Kwa hiyo mimi ninachowahusia sasa hivi, waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Kama wamefikia hatua ya kuolewa, basi wafanye askari kusudi Mwenyezi Mungu awaonyeshe mume aliyokuwa mwema, kusudi wakae kwa muda mrefu, wazeeke kama nilivyozeeka mimi kwenye ndoa. Habari za kuachana Mwenyezi Mungu huwa hapendi. Mnakosea sana Mwenyezi Mungu. Unafunga leo ndoa, kesho naachana. Yaani ardhi hii inatetemeka, inakuwa na hasira, inalia, kwa nini watu wanaachana kwenye ndoa? Sio vizuri. Maana vijana siku hizi wanafanya kama ni mchezo tu, lakini sio mchezo, hii ni hatari.
Baada ya kusema hayo, ndugu mtazamaji wa Al Aqsa Media Online, Al-Aqsa haina la ziada. Tulikuwa hapa Mawelewele na tukapata muda mzuri sana kuongea na mama yetu. Tumejifunza kuwa na subra unapopata matatizo, kumtegemea Mwenyezi Mungu unapopata matatizo. Hakuyumba kusema aanze kupiga makelele, kulalamika na nini. Alirudi kwa Mola wake akapiga goti, na kama unavyomuona hapa sisi tumefika, tumemkuta anafanya adhkari zake. Kwa hiyo mimi na wewe kijana ambaye tunakutwa na matatizo mbalimbali, tumtegemee Allah, na pale tutakapopata matatizo iwe ni sababu ya kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu na kujiuliza, je, Mwenyezi Mungu, huu ni mtihani wa kawaida au kuna sehemu tumekosea, ni sehemu ya adhabu? Lakini tusiwe ni watu wa kwenda kubadilika imani yetu na kurudi nyuma. Baada ya kusema hapo, Al-Aqsa haina la ziada. Tunakuomba uendelee kusupport channel yetu kwa kulike, kusubscribe na kucomment chochote ambacho utakiona kinaweza kuwa ni cha manufaa na kinaweza kikatusaidia katika kuboresha vipindi vyetu. Baada ya kusema hayo, maasalam.
Jalia, nakuomba Mola wangu nipe nafasi